Ndugu mpendwa, karibu tena katika chaneli hii. Unapoitazama, omba usisahau kusubscribe chaneli hii. Bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili uzidi kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu na kujifunza mambo mengi tunayoyatoa katika chaneli hii. Leo nimekuletea mambo muhimu ya kuzingatia katika ufugaji wa kuku. Bila kupoteza muda, tuanze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza kubwa ni banda kubwa na safi. Banda kubwa na safi. Na maana kwamba katika unapotaka kuanza kufuga kuku wako, unatakiwa uwe na banda ambalo lilokuwepo ni kubwa lenye hewa nzuri na uzingativu katika suala zima la usafi. Pia jambo la pili ni usafi wa banda. Usafi wa banda, nikisema usafi wa banda namaanisha kuzingatia katika utoaji wa maranda, au kama unatumia yale makapi, basi itabidi kuzingatia katika kutoa. Unaweza, ni vizuri zaidi ukafanya kwa kila baada ya wiki ukayatoa yale maranda, unapoona amechafuka sana unayatoa, au isizidi, ni vizuri isizidi wiki mbili. Pia jambo la tatu ni usafi wa vyombo vya kulishia chakula na maji. Hivyo ni muhimu sana kwa ufugaji wa kuku kwa sababu ya kuzuia magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakapitia kwa njia ya chakula na maji. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanapomaliza kile chakula au wanapomaliza yale maji, itabidi vile vyombo kwanza kabla ya kuwekea itabidi vioshwe. Vikishaoshwa ndo unafanyaje? Ndo unawapa chakula au unawapa maji kusudi kuzuia magonjwa mbalimbali. Pia jambo jingine la nne la kuzingatia ni kuzingatia wakati wa kulisha chakula. Mfano tukija kwenye kuku wa broiler kama broiler wanatakiwa, kuna kipindi wakifika wanakuwa wanakula sana. Sasa itabidi kuwe na uangalifu katika suala la kula, kwa sababu wanapomaliza itabidi moja kwa moja waendelee kupewa chakula kile ili mradi wasikae na njaa. Itabidi waendelee kupewa chakula wasikae na njaa. Kwa hiyo hayo, ndugu mpenzi mtazamaji na unanisikiliza hapo, basi ni mambo muhimu ambayo unaweza ukazingatia na yatakupa matokeo yaliyokuwa bora kabisa mwenyewe, hautojilaumu wala hautojuta katika biashara yako, ufugaji wako huo wa kuku. Hayo ni mambo muhimu ambayo nimekuorodheshea leo. Nimekupa manne na tutaendelea kupeana elimu dhidi ya swala zima la ufugaji wa kuku. Na nikukumbushe hapo chini kuna sehemu kumeandikwa subscribe. Naomba usubscribe hiyo alama nyekundu ili uzidi kupata video zetu kila zinapotoka, uwe ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Asante sana na Mungu akubariki.